Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa kwa kufanya misako na doria mbalimbali na kufanikiwa kukamata watuhumiwa 264 wa makosa mbalimbali ya uhalifu katika kipindi cha wiki mbili, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu mpaka tarehe ya leo ambayo ninatoa taarifa hii. Nimesema watuhumiwa hao 264 ambao tumewakamata ni wale ambao wamejihusisha na matukio mbalimbali ya kihalifu na kesi zao zimeweza kushughulikiwa. Ziko kesi ambazo zinaendelea kuchunguzwa, lakini wako ambao tayari wamekwisha fikishwa mahakamani na hatua mbalimbali zinaendelea. Nitatoa ufafanuzi wa matukio machache katika hiyo orodha ya watu 264 kama ambavyo nimeitaja. Ni kwamba katika misako hiyo siku ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku, tulifanya operation katika wilaya ya Magu mjini katika tarafa ya Magu kwenye barabara inayotoka Musoma kuja Mwanza, na katika eneo hilo nililolitaja tuliweza kukamata gari yenye namba za usajili T 826 DKK. Hii ni aina Mazda Primus. Hii gari ni mali ya mtu ambaye anaitwa Beatus Francis Chiganga. Hii gari ilikamatwa ikiwa na viroba 9 vya mirungi ambayo uzito wake unakadiriwa kuwa ni kilogramu 70. Awali gari hilo kabla ya kukamatwa tulipata taarifa kupitia kwa raia wema kwamba gari hilo linasafirisha mirungi. Sasa iliwekwa kizuizi pale kwenye ile eneo ili kuweza kukamata hiyo gari, lakini dereva wa hiyo gari aliweza kubaini kile kizuizi, akaruka kwenye gari na gari hilo likaweza kupata ajali likatelekezwa pale. Hata hivyo gari hilo tuliweza kulidhibiti na hizo kilogramu za mirungi ziliweza kudhibitiwa, ingawa yule dereva aliweza kukimbia. Jitihada za kumtafuta zinaendelea ili aweze kupatikana na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma hizo za kupatikana na mirungi. Lakini pia hiyo gari imetambuliwa mmiliki wake na huyu bwana tayari ameshakamatwa. Kwa hiyo uchunguzi pia unaendelea. Baada ya upekuzi katika hilo gari, kama nilivyosema, tulikuta viroba 9 vya mirungi. Kwa hiyo kwa sasa gari hilo limehifadhiwa katika kituo cha polisi cha Magu na uchunguzi unaendelea, kwa sababu kusafirisha mirungi au kuhifadhi mirungi katika gari ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Katika tukio jingine ni kwamba tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2023 muda wa saa 2 za usiku huko katika kitongoji cha Nyakololo, kijiji cha Nyamatelela, tarafa na wilaya Sengerema, waliripoti kupotea kuibiwa kwa mtoto wa kiume mwenye umri wa miezi 3. Wakati huo inaripotiwa watu waliofanya tukio hilo walikuwa hawafahamiki, lakini baada ya ufuatiliaji wa kina uliofanywa na jeshi la polisi tukiwashirikisha wananchi, tuliweza kupata, ilipofika tarehe 8 mwezi wa 4 tulifanikiwa kumkamata mwanamke ambaye anaitwa Sarah Robert. Huyu ana umri wa miaka 33, ni mkulima na mkazi wa Nyashitale, kijiji cha Nyashitale. Huyo mama alikuwa na mtoto huyo ambaye alikuwa ameibiwa, ambapo mama mzazi wa huyo mtoto aliweza kumtambua huyo mtoto kwamba ni mtoto wake, kwamba ndiye aliyekuwa ameibiwa. Baada ya mahojiano ya kina, huyo Sarah Robert alikiri kuhusika katika tukio hilo la wizi wa mtoto lililojitokeza mwezi wa kwanza, na akadai kuwa aliamua kufanya kitendo hicho cha wizi wa mtoto kwa lengo la kwenda kumridhisha mume wake kwa kumuadaa kwamba alikuwa amepata mtoto wa jinsia ya kiume, kwa sababu watoto wote alikuwa amebahatika kuwapata mtoto wake huyo Sara wote ni wa kike. Kwa hiyo alitamani kuona naye anapata mtoto wa kiume, ndipo akaishia kufanya wizi na hatimaye kukamatwa. Kwa hiyo huyo mama tayari amekwisha kamatwa na utaratibu wa kumfikisha mahakamani unafanyika haraka iwezekanavyo ili aweze kujibu mashtaka yake. Kwa hiyo nayo hiyo ni mafanikio katika kazi zetu tunazopokea taarifa na kuzifanyia kazi. Lakini pia tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka huu muda wa saa 9 za usiku huku katika kata ya Buswelu, tarafa na wilaya ya Ilemela, askari wetu wakiwa doria walimkamata mtu aitwaye Jackson Musa. Huyu ana umri wa miaka 22, mkulima na mkazi wa kijiji cha Bujingwa. Huyu alikuwa na wenzake wawili ambao walikutwa na gramu 69.3 za dawa za kulevya aina ya mirungi. Watuhumiwa wote hawa wamehojiwa na watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao. Lakini pia misako iliendelea ambapo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu pia muda wa saa 6 za mchana huko katika kitongoji cha Mantale, tarafa ya Nyanguge, wilaya ya Magu, askari wetu wakiwa doria walifanikiwa kuwakamata watu wafuatao: Kulwa Makoye, miaka 43, huyu ni mkulima na mkazi wa Nyanguge, na Batina Felician, miaka 47, mkulima na mkazi wa Nyanguge. Hawa walikuwa na mafuta aina ya diesel lita 160 ambayo yanadhaniwa kuwa ni mali ya wizi, mapipa 4 matupu ya lita 200, madumu 40 matupu, mpira wa kunyonyea mafuta na nondo 18 za milimita 18 ambazo zilikuwa zimehifadhiwa nyumbani kwa mtu aitwaye Daudi Shija. Huyu Daudi Shija ni mkulima na anaishi kijiji cha Maligisu. Na vitu hivyo alikuwa akivimiliki pasipokuwa na uhalali. Sasa ukamatwaji kwa mtu huyo umefanyika kwa sababu jeshi la polisi tumekuwa na operation kubwa katika maeneo ambapo miradi ya serikali inapita, kwa sababu ziko tabia za baadhi ya wafanyabiashara kununua vitu kwa bei rahisi kutoka kwenye miradi na kuviuza tena kwa watu ambao wanataka kufanya shughuli za ujenzi. Sasa operation kubwa inaendelea kwenye hayo maeneo. Sasa ndipo tukaweza kumkamata bwana huyu akiwa na hivyo vitu pasipokuwa na uthibitisho kwamba anamiliki vifaa hivyo vya ujenzi kwa uhalali. Kwa hiyo tumelazimika kumshikilia, tunamhoji. Tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu muda wa saa 7 za usiku huko katika kitongoji cha Kanyama, kijiji cha Kanyama, kata ya Bujora, tarafa ya Sanjo. Hii ni wilaya ya Magu. Askari wetu wakiwa doria walimtilia shaka na kumkamata mtu ambaye anaitwa Saidi Fikirini. Huyu Saidi Fikirini ana umri wa miaka 21 na mkazi wa Kanyama. Baada ya kumpekua alikutwa akiwa na simu za aina mbalimbali 9. Simu 9 za mkononi za aina mbalimbali. Alikuwa na kifaa cha kusajilia laini na laini mpya 7 za kampuni ya TTCL, mali ambayo inadhaniwa kuwa ni ya wizi. Mtuhumiwa huyo alipohojiwa kuhusiana na matukio hayo hakuwa na uthibitisho wowote wa kumiliki simu hizo wala mali hizo nyingine. Kwa hiyo baada ya kumhoji tukajiridhisha kwamba huyu anaweza kana anajihusisha na matukio ya kihalifu na hizo simu, na tayari tunapoongea sasa hivi amekwisha fikishwa mahakamani. Tarehe 3 amefikishwa mahakamani katika wilaya ya Magu. Vile vile tarehe 3 mwezi wa 4 muda wa saa 4 na dakika 40 asubuhi huko katika kata ya Mirongo, wilaya ya Nyamagana, askari wakiwa doria walimkamata mtu ambaye anaitwa Alex Guido, miaka 33, mkazi wa Capri Point, na Baraka Richard, miaka 18, mkazi wa Mkuyuni.
Na baada ya kupekuliwa kwenye kibanda chao cha kuuzia mahitaji madogo madogo ya nyumbani, walikutwa na mifuko ya plastiki PC 96 ambayo imepigwa marufuku na serikali. Watuhumiwa wamehojiwa na kukiri kuwa na mifuko hiyo kinyume na sheria, kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba tayari serikali ilishapiga marufuku matumizi ya hiyo mifuko. Kwa hiyo hawa watu watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi.